Kuelekea kwenye tamasha la Homecoming la Zuchu ambalo linatarajiwa kufanyika wikendi hii, ambapo tunafahamu kwa muda mrefu sana amekuwa akilitangaza kupitia social media zake ikiwemo Instagram juu ya ujio wa tamasha hili, ambapo amesema kwamba litakuwa ni sio la kawaida kwa sababu kwanza ni show yake ambayo ataifanya kwa ukubwa sana kule Zanzibar, na tunafahamu kwamba Zuchu yeye huko ndo anapotokea na ndio maana tamasha hilo akaliita Homecoming. Sasa siku hii ya leo nazungumzia masaa 7 ambayo amepita, ameachia ngoma ambayo amesema kwamba ameitoa kwanza kama zawadi kwa ajili ya show hiyo, lakini pia ni moja kati ya ngoma ambazo ameonekana akizipromoti sana kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kikubwa zaidi ni kwamba hii ngoma imetoka masaa 7 yaliyopita, lakini mpaka sasa hivi imepata watazamaji 149,000. Tunaona kwamba ni kwa namna gani ambapo imeanza kufanya vizuri. So tunavyosikia humu ndani ni kama amemsifia mtu ambaye yuko naye kwenye mahusiano, ni kwamba kwa anayomfanyia atamuua, yani yatamchosha, yani yale ni mazito sana. Ndio maana akasema kwamba kiitikio kwenye ngoma hii kinasema yala, mtoto wa Zanzibar huyu. Ndio vitu ambavyo amevimba. Mimi nakuomba kama bado hujaisikiliza, unaweza kwenda kwenye YouTube yake pale ukaisikiliza ngoma hiyo hapo, ndio utaelewa ni kitu gani ambacho amemaanisha kupitia kwenye ngoma hii. Tunafahamu kwamba tamasha hili linafanyika weekend hii kama nilivyokuambia, lakini kuna wasanii mbalimbali watakuwepo ambapo ameshawaweka wazi ama amewaintroduce, akiwepo Jux, Gigy Money, Lulu Diva na wasanii wengine wengi sana. So tunalisubiria kwa hamu na mashabiki wameonekana kuitikia kuhusiana na tamasha hili hapa. Zuchu kwa safari hii anakuja kitofauti kwa sababu ni kama show yake kubwa ya kwanza tangia tambulisho WCB na kuwaunganisha wasanii mbalimbali kutokea nchini Tanzania kumsupport kwa namna moja ama nyingine. So tunatarajia kupata kitu kingine kutoka kwake Zuchu, kama tunavyofahamu kwamba ni moja kati ya wasanii wazuri sana, wana represent vizuri nchi ya Tanzania, lakini pia tutaendelea kushuhudia mengi makubwa kutoka kwake. Lakini pia tusisahau lebo ambayo anafanyia kazi. WCB imekuwa moja kati ya lebo ambayo inasupport wasanii wenye vipaji na inasupport vizuri kwa sababu ni moja kati ya lebo kubwa sana. So ngoma ndo hiyo hapo ya Yala, akisema kama ni zawadi kwa mashabiki zake. So twende tukaisikilize, lakini kubwa zaidi tuendelee kumpongeza Zuchu kwa kazi ambazo ameendelea kuzifanya. Mimi ni Matilda Peter na hii ni MwanaHALISI TV. Endelea kutufuatilia for more updates.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.